Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen kwa Rayvanny. Bwana, hii ni kwa mara ya kwanza kabisa. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa tunamuona Rayvanny akiwa amemind. Nadhani hujawahi kusikiaga kwamba Rayvanny akiwa amemtusi mtu kivyovyote vile. Hivi vitu bwana ni mambo ya Zuchu haya. Zuchu ndo tumeshazoea kwamba ni kama mara mbili hivi au mara tatu sasa hivi Zuchu amekuwa akiwatukana watu waziwazi huko mitandaoni. Iwapo tu ukija ukimsema vibaya au ukakomenti vibaya kwenye picha, video au kitu chochote kumuhusu yeye, akikiona anakujibu pale pale on the spot. Na hususan sometimes uwaga bibie uwaga anadondoshaga mawe tu, yani anawatusi tu vizuri kama kawaida, afu mambo mengine yanaendelea. Sasa this time around hii issue bwana imejitokeza kwa Rayvanny. Hili swala la kutukana limejitokeza kwa Rayvanny, lakini Rayvanny hajatukana mtu waziwazi, ila tu maneno nitakusomea hapa alafu utaniambia wewe mwenyewe kwamba hili ni tusi au sio tusi. Lakini issue ilipoanzia ni kwamba kuna jamaa, tunafahamu kwamba mitandaoni jinsi watu walivyo, kwa vile hawaonani na watu face to face, basi huwaga wanapenda tu kuwatukana au kuwakosea watu heshima, hususan wasanii ndo wamekuwa wakiwa kama target. Ni watu ambao wamekuwa wakiandamwa sana kiukweli. Wasanii wengi sana huwaga wanasemwa vibaya, wengine wanajikausha, huwaga hawajibu, lakini sometimes mambo yakifika shingoni bwana huwaga wanajibu kutokana na kwamba inakuwaga ni kero. Sasa hicho kitu bwana kimemkuta Rayvanny, watu bwana wamekuwa wakimsema vibaya na hii issue imemkera kweli kweli, ukizingatia kwamba jamaa anatumia muda mwingi, fedha na vitu vingine kama hivyo kwenye kuinvest kwa ajili ya kujiinvest na kujisogeza mwenyewe na sanaa yake azidi kwenda mbele. Sasa mtu anapokuja kuchukulia vitu poa, Rayvanny amekerwa na kuna kitu ambacho amejibu kimetrend huko mitandaoni, babake sio poa. Okay? So kuna issue hapa imetokea ni kwamba Rayvanny bwana aliweka show, aliposti show yake, moja kati ya show ambazo Rayvanny amezifanya. Huwaga ana tabia ya kuposti kutokana na swala zima la show zake huwaga ni very unique. Jamaa huwaga anajitahidi sana kwenye swala zima la ubunifu, na hicho ni kitu ambacho watu wengi sana huwaga hawampi credit. Jamaa huwaga nadhani anapoteza fedha nyingi, muda mwingi kwenye swala zima la kuhakikisha tu kwamba show yake inakuwa ni ya kipekee, inakuwa bora na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu wanakujaga wanamtukana hivyo hivyo na nini, huwaga ananyamaza, lakini this time around akaona ngoja ni watolee uvivu. Sasa kuna jamaa amekuja ameandika hivi katika posti ya show ya Rayvanny. Rayvanny ameposti show yake. Kuna mtu hapa akaja akaandika kwamba show ilikuwa ni ya watu 17 bro. Acha kujidhalilisha, si bora tu ungepiga show Mbauda sokoni. Ameandika hivyo. Huyu jamaa anaitwa King the Don amesema kwamba bwana, show ilikuwa ni ya watu 17 bro, acha kujidhalilisha, si bora ungepiga show Mbauda sokoni. Sasa Rayvanny akaja akamjibu hivi kwamba kamtagi kabisa huyu jamaa anayejiita Kim the Don, akasema kwamba hata mkeo akifika bei tu ninayoitaka mimi napiga show chumbani kwako, sichagui sibagui. Alafu aweka pale emoji za kucheka. So hilo ndo jibu ambalo amelijibu Rayvanny kwamba si huyu jamaa amesema kwamba show ilikuwa ina watu 17, yani ameikandia show ya Rayvanny kwamba show yake ilikuwa na watu 17, amejidhalilisha tu, bora angeenda kupiga show Mbauda sokoni. Yani Rayvanny akapiga show sokoni. Sasa Rayvanny akaja akamjibu kwamba hata mkeo pia akifika bei ninayoitaka mimi napiga show chumbani kwako, sichagui sibagui. Hebu niambie hapo unahisi kwamba imekaaje hiyo? Sasa watu bwana hii imekuwa ni moja kati ya posti ambazo zimetrend sana mitandaoni. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba wasanii wa Bongo ndio wanaongoza kujibu comment za mashabiki, wenzetu huo muda hawana. Sasa sijui Bongo wasanii wanafeli wapi, au ni madongo ya wabongo ni makali mno. Okay, kuna mtu mwingine hapa naye pia akaja akaandika kwamba bwana Rayvanny huko kamjibu mtu kaona amtolee uvivu. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amepost hiyo akaandika kwamba bwana wasanii wa Bongo ndio wanaongoza, ukiwa wamerudia the same thing. Kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana lakini mastaa lakini ni kama chipukizi. Yani kwamba Rayvanny tabia hii ya kujibu watu kwenye mitandao sio kitu kizuri sana, ukizingatia kwamba yeye ni msanii ambaye ana platform kubwa sana, ni star. Sasa akiwa anajibu hivi watu kwenye comment inakuwa anaonekana kama chipukizi. Akaendelea hapa kusema kwamba kiukweli Rayvanny amenikera, hizi mambo za mastaa ambao tunawaamini ni wakubwa Afrika.
Hizi mambo kwa mastaa ambao tunawaamini kwamba ni wakubwa Afrika hazipo kabisa kwenye nchi nyingine, labda ni Tanzania tu. Yaani star kujibu comment ya shabiki ambaye hujui ana stress gani, tena kumkashfu, huu ni ujinga. Ifike kipindi wabadilike, wajitambue wao ni mastaa. Hizi aibu tuwaachie chipukizi wanaojitafuta, wakumbane nazo ili ziwe kama challenge kwao. Hicho ndo kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. So kuna watu wameona kama vile kitu ambacho amefanya Rayvanny ni nomo, lakini kuna wengine wameona kama vile amejishusha sana kwenda kumjibu shabiki ambaye labda huwezi jua huko yamemkuta mazito au ana stress gani au kuna nini kinamsibu katika maisha yake akaja kuamua kuzitolea hapo. So kumjibu ni kama vile tu Rayvanny atakuwa amejishusha. Hayo ni maoni ya watu. Sasa kuna watu wamekuja kuweka comment zao kuhusiana na hili swala la Rayvanny kumjibu shabiki kwa kashfa kama hizi. Kuna mtu hapa anaitwa Kiva Flex amesema kwamba kiukweli sasa kwani kamjibu vibaya, mbona kamjibu vizuri tu. Kuna mtu hapa anaitwa Mima the Winko anasema kwamba bwana, nawaona wana mioyo yenye nyama na wao pia wana mioyo yenye nyama jamani, sio ya chuma. Muhimu kila mtu aplay part yake, hata huyo shabiki asinge comment mbovu, Rayvanny asingejibu, asingetoa hilo jibu. Bwana, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Pasco D anasema kwamba bwana, aliyeanza kumkashifu mwenzake hapo ni nani sasa? Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Z Mane 53 anasema kwamba nyie kitu msichokijua, Rayvanny ni mstaarabu sana, ila ana majibu ya shombo mbaya na anadharau vibaya mno, ila ana upendo sana. So hicho ndo kitu ambacho huyu bidada amekuja kuandika kwamba Rayvanny ni mstaarabu lakini ana majibu ya shombo vile vile, bwana, iwapo kama ukifanya vitu kama hivi vyeusi. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Akimami amesema kwamba kiukweli unapouliza swali la kijinga jibu nalo halitakuwa tofauti. Heshima ni kitu muhimu. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli kama mimi ningemtukana wazi wazi. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Misate 17 amesema kwamba bwana, nani sasa hapo ni star. Kuna mtu hapa anaitwa Nuru amesema kwamba kiukweli yeye Rayvanny sio mtu, hana moyo wa nyama wa kuugua, au itakuwa Rayvanny ni malaika. Acheni ushamba na wenyewe pia wakome kumkashifu mwenzao waliyataka. So hayo ni maoni. Hayo ni maoni ya watu tofauti tofauti huko mitandaoni baada ya Rayvanny kumjibu moja kati ya mashabiki ambao wamekuja kucomment vibaya katika page yake, ambapo kiukweli inaonekana kabisa kwamba Rayvanny hakupenda, akaamua atoe hilo dongo. Ukiwa kama mdau, unazungumziaje hii issue? Je, Rayvanny akiwa kama star alitakiwa akaushe, avumilie tu kwa vile ni star, au alivyojibu ni sawa? Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.